Kwa siku ya pili mfululizo, jumba hili limekuwa na shughuli chungu nzima. Hii leo ilikuwa zamu ya Mohamed Hatimy na wafuasi wake waliowasili kwenye ofisi za bodi ya uchaguzi wa soka nchini kuwakilisha stakabadhi zake. Mwenyekiti wa bodi hii Peter Ogonji alimpokea huku akikagua stakabadhi hizo kuhakikisha kwamba mambo yote ni shwari. Hatimy alalamikia kushuka kwa viwango vya soka nchini huku akisema kwamba malumbano yamechangia kudorora huku.
Nimepelekwa kotini mara nyinyi wenyewe mnajua mara ngapi. So ikiwa nimepelekwa kotini sikuwa na nafasi ya kuweza kushughulikia mpira vile inavyotakikana. Sasa naomba Wakenya wanipatie nafasi, iwe itakuwa ni nafasi ya kikweli, waangalie ule mpira vile nitakavyoubadilisha ndani ya Kenya hii.
Hasimu wake wa jadi Sam Nyamweya alizindua ruwaza yake jana usiku huku akiahidi kubadili sura ya soka nchini.
Football is a big industry, and with the right management like the one I'm going to put in place, every parent will want his son and daughter to become a footballer because they will earn millions by playing, as it is happening in North Africa and Europe.
Huku hayo yakijiri, mashabiki wa Gor Mahia na FC Leopards walikuwa pamoja katika uwanja huu wa Nyayo. Sababu kubwa ilikuwa ni kuokota mawe kama ishara kwamba mchuano wa Jumapili wa ligi kuu utakuwa wa amani.
In our homes, we say, when you have guests, you do not beat them.
The exercise of removing those missiles, which have been used by very few, very few people, this is going to be history in the two teams meeting.
Tangu jadi FC Leopards na Gor Mahia wamekuwa mahasimu wakubwa. Walakini leo wameokota mawe, ishara tosha kwamba mchuano wao wa ligi kuu hapo siku ya Jumapili utakuwa wa amani. Hassan Juma, KTN, katika uga wa Nyayo hapa jijini Nairobi.